Refa kidogo katuua sana. Na kusema kweli wenzetu wa Misosi walijipanga, wamekuwa na nguvu, wametuzidia. Sisi tulikufa kidogo kwenye eneo la katikati, hasa mwanzo wa mchezo dakika 45 za kwanza. Katikati pale tulipwaya, tulikuwa kuna uwazi mkubwa sana. Kwa hiyo mipira mingi tulipoteza pale. By the time kocha anakuja kushtuka afanye mabadiliko ya formation, tayari kwa tumeshapokea goli mbili. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kurecover. Nafikiri sisi hatukuwa na tatizo isipokuwa wao walituzidi tactic. Kwanza mimi naomba niwashukuru sana viongozi wanavyojitokeza kuja kusupport hii michezo. Lakini pia zaidi niwashukuru mashabiki wa mpira wa miguu ambao wanakuwa wanaibeba Ndondo Cup kwa furaha, kwa amani, kwa utulivu, kwa namna ambavyo wanajitokeza kwa wingi kuja kusupport michezo. Tunaomba waendelee kuwa na support ya aina hiyo hiyo kwenye vilabu vyetu vya nyumbani na hata vilabu vya mitaani na vipaji tofauti tofauti. Kwa nilichokiona kikubwa kinachohitaji kwa msimu ujao ni kujaribu kutafuta wadhamini watakaozishika timu moja moja ili ziwe katika nafasi nzuri ya kimaandalizi, kwa sababu timu zina vipaji lakini unakuta maandalizi yao ni gharama kidogo. Kwa hivyo unapowasaidia wakapata wadhamini hata kwa kiasi kidogo kidogo cha fedha, wanaweza kujiandaa mapema zaidi wakaleta ushindani zaidi. Lakini pia kwenye swala hilo la maandalizi bado tunaangalia namna gani tunaweza tukaangalia kupata watu wa kutusaidia kuboresha viwanja hasa kwenye sehemu ya pitch. Yule striker wao ambaye alikuwa amevaa namba 10 mgongoni alikuwa na fight sana. Itabidi tuongee na uongozi wa timu, tuangalie namna ya usajili mwakani ili tuje tuko vizuri zaidi. Shukrani.